Kwa mara nyingine, wananchi wa manispaa ya Songea wanashuhudia kukwama kwa mradi mwingine mkubwa baada ya mradi wa barabara kusuasua kwa zaidi ya miaka 4. Kampuni ya kandarasi ya Giraffe Investment Limited inayojenga mradi wa machinjio ya kisasa ya kata ya Tanga imeamuliwa kulipa shilingi milioni 3 kila siku kuanzia Disemba 14 mwaka huu baada ya kushindwa kukamilisha kazi kwa muda uliopangwa kulingana na mkataba.
Tatizo tuliogundua kubwa lipo kwenye utoaji wa huu mradi, na kwenye taarifa za pia PRA zinasema kulikuwa na matatizo makubwa ya rushwa na kadhalika. Na leo
Mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 ulipaswa uwe umekamilika mwezi Juni mwaka huu. Mkandarasi aliongezewa muda wa miezi 6 hadi Disemba 14. Inadaiwa amefanya kazi kwa asilimia 75.
Hali halisi tunayoiona, pamoja na mkandarasi mshauri kutuambia mradi umeshafikia asilimia 90, lakini kazi nyingi bado, kitu ambacho tunaona asilimia 90 haijafika, na hivi hatujaridhishwa na utekelezaji wa kazi za mkandarasi.
Kamati ya madiwani inayosimamia mipango, uchumi na fedha ya manispaa ya Songea imetembelea mradi huo. Imesema kuwa ucheleweshwaji wa mradi umetokana na kukithiri kwa vitendo vya rushwa wakati wa mchakato wa kutangaza tenda, tathmini ya mradi na usimamizi wa mkataba. Usimamizi wa mradi, contract management. Ripoti inasema viongozi walichukua rushwa asilimia 21.4.
Mimi nimesoma taarifa ile ya PRA na mradi huu ni mmoja mradi ambao umetajwa kwenye high corruption kuanzia kutoa tenda yenyewe hadi uendeshaji wake, na ndio maana tumechelewa, na pengine wataalamu wetu ndio maana hawachukui hatua, lakini kama kamati ya fedha sisi tuliona tuje tuone wenyewe na tutasema kwenye kikao tufanye maamuzi.
Wamesema kuwa manispaa ya Songea wameletewa ripoti ya mamlaka ya manunuzi ya umma PPRA ya mwaka 2017-2018 ambayo imeeleza kuwa manispaa ya Songea ni miongoni mwa halmashauri zilizoongoza kwa vitendo vya rushwa kwenye miradi ya maendeleo. Moja ya miradi iliyotajwa kuwa na rushwa kubwa, high corruption, wakati wa mchakato wa tenda ni mradi wa machinjio, ambapo ripoti inasema wakati wa tathmini ya mradi kiwango cha rushwa ilikuwa ni asilimia 5.3.
Lakini hasa niseme kwamba tatizo kubwa sisi katika halmashauri, mkurugenzi wetu ndio mwenye matatizo. Mwenye matatizo kwa sababu yeye huwa anafanya hivi vitu peke yake pasipo kamati hii. Na moyo wa halmashauri ni kamati ya fedha, sio mtu mwingine tena. Lakini kazi hii inafanyika na mtu mmoja, yani kana kwamba halmashauri ya kwake yeye. Sasa hii ni ngumu, hatuwezi tukaenda kwa sababu hata yale tunayojadiliana tunayokubaliana ya hayatekelezeki, ila yanatekelezeka ya mtu mmoja peke yake kama mkurugenzi. Sasa ile hatuwezi kwenda kokote kule.